Nyerere akapachika fimbo yake kwa pani, akaenda kumpokea jembe, akasema, mama, naomba kamnyonyeshe mtoto, alafu mimi niwe nalima, wewe kamnyonyeshe mtoto, huyu ni kiongozi wa kesho ajaye. Sasa kumbe Nyerere alisabiri vizuri nyumba hii tu, ikaleta nani? Diwani. Na diwani mwenyewe huyo hapo ndio aliyekuwa ananyonya siku hiyo ambapo rais amekuja kushiriki kazi za maendeleo. Mwasisi wetu Esther oye! Wanafamilia hapa na Mheshimiwa diwani, sisi wanawake wa wilaya ya Iringa Vijijini kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunaungana kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Katika kuadhimisha tunafanya shughuli mbalimbali. Tumetoka kupanda miti, lakini tumepita hospitali pale kuwaona wagonjwa, tuwajulie hali ili nao wajue leo tunaadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pamoja na hilo tunawatembelea waasisi wetu. Hatujafika hapa sisi, kuna walioanza wakatengeneza hiki chama, ndio maana tukafika hapa. Lakini tukapata taarifa kwamba wako waasisi, na mimi bahati nzuri siku moja nilifika hapa kumtembelea Esther, akawa ananipa stori yake, akasema, unajua sisi toka tumeanza na TANU tumefanya kazi kweli, lakini mimi na historia hivi unavyoniona. Nikaambia historia gani? Akasema mimi rais wakati tunalima mashamba ya ujamaa alikuja kututembelea hapa na yeye kushiriki kufanya kazi, wakati yeye anamnyonyesha Rita Mlagala ambaye ni diwani sasa. Akasema nimemweka pale mtoto, nimekazana nalima, mtoto analia. Nyerere akapachika fimbo yake kwa pani, akaenda kumpokea jembe, akasema, mama, naomba kamnyonyeshe mtoto, alafu mimi niwe nalima, wewe kamnyonyeshe mtoto, huyu ni kiongozi wa kesho ajaye. Sasa kumbe Nyerere alisabiri vizuri nyumba hii tu, ikaleta nani? Diwani. Na diwani mwenyewe huyo hapo ndio aliyekuwa ananyonya siku hiyo ambapo rais amekuja kushiriki kazi za maendeleo. Kwa hiyo hata sisi tunaungana na hayati baba wa taifa. Tunapoadhimisha sio tunakaa ofisini, tunafanya kazi. Kama hivi tumetoka kupanda miti, tumetoka kumuona hapo, tukasema lazima tumuone Esther, tumpongeze. Esther, tunakupongeza sana kwa sababu hii miaka 48 tunayosema tunaisherehekea, ninyi ndio mliosababisha. Mlifanya vizuri, mmefanya maendeleo sana. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan sasa hivi anaendeleza yale walioasisi, na ndio maana anakwenda na kauli mbiu kwamba kazi iendelee. Mwenyekiti wetu wa taifa oye! Mama Samia
Mitano tena, mitano tena, mitano tena.
Mama Samia, Mama Samia. Kwa kuwa ni shujaa, tumekutembelea kipindi ambacho Mheshimiwa Rais wetu ni mwanamke, Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa tukasema lazima sisi wanawake tuje tuweke alama hapa kwako. Alama hiyo tumekuletea, tunakufunika kanga hii ambayo utaendeleaga kujifunika kama kada wa Chama cha Mapinduzi, muasisi. Imeandikwa, hebu msome. Imeandikwa kazi iendelee. Ina picha ya nani? Ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi CCM. Hivi vitenge vyake ni vya TANU hivi, Uhuru, imeandikwa Uhuru, amevaa vile vya zamani, yaani kutuonyesha kwamba yeye ni muasisi. Haya, kwa hiyo tumekupa tunani. Lakini sasa hiki unajua we ni mtu mzima sasa, usiki mafu hii ya kujifunika, lakini kitenge hiki unavaa kama cha Chama cha Mapinduzi. Pata kadi ya kielektroniki, kadi ya kwenye mfumo. Esther yupo, inasema jina ni Ester Gidion Kiswaga. Hongera sana, hongera sana Esther. Tunakuombea Mungu aendelee kukupa afya, uendelee kutupa hekima zako, Mimi siku ile nisimulia kama story tu, 97 bado ana nguvu. Sisi tunawashukuru na ninyi tunawaombea watoto, muendelee kumtunza. Mna lulu hii, ni tunu hii, huyu hapa tunajivunia. Hata sisi tunapokuja, mimi siku nyingine nikipata muda huwa anakuja ananipa hekima zake, anasema uongozi unataka hivi, unataka hivi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nathamini sana kama alivyokupa historia mama yangu mwaka 71, mimi tayari nilikuwa na mwaka mmoja kasoro nanyonyeshwa, kwa maelezo yake, wakilima shamba la ujamaa wakati wanalima mazao yale ya kibiashara. Mheshimiwa Rais Nyerere aliweka mkakati wa kila kijiji kulima mazao ya biashara, wenye pamba, wenye tumbaku. Sisi katika kata yetu ya Kising'a na kijiji hiki walikuwa wanalima tumbaku kwenye mashamba ya ujamaa hayo. Kwa hiyo alichokuambia ndicho ambacho na mimi aliwahi kunisimulia kwamba sisi tumefanya kazi kubwa sana kuitetea nchi, lakini kwenye chama chetu. Na alijiunga na Chama cha Mapinduzi kwa muda mrefu akifanya kazi za chama. Na wakati wa ujamaa walikuwa wana duka moja la ujamaa, lakini wanafanya kazi zao za ushirikiano tangu kwenye serikali mpaka kwenye ujamaa. Kama unakumbuka hata kulima walikuwa wanalima umoja unaitwa Mgoe. Kwa hiyo walikuwa wanafanya kazi za pamoja. Kwa hii inadhihirisha kabisa kwamba chama chetu kina misingi mikubwa, lakini pia chama chetu kina mizizi mikubwa. Ninawashukuruni sana sana na niwashukuru sana, tuombeane. Najua mnakwenda kwenye uzinduzi, kwenye maadhimisho. Basi mwasisi wetu jana wakati namwambia kuna wageni, akaniambia sasa tunafanyaje? Akanipa shilingi 10,000. Akasema naomba uwapikie chai wageni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, 10,000 hiyo imezaa upendo kwenu na anathamini.